Karibu tena mtazamaji. Makavazi ya kitaifa ya Kenya yataanza kufungua matawi yake na minara hatua kwa hatua kote nchini kuanzia kesho baada ya kufungwa kwa miezi 7 kutokana na janga la COVID-19. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa kidini wamewasuta wanasiasa kwa kuandaa mikutano ya hadhara bila kuzingatia kanuni za kudhibiti msambao wa COVID-19, ilhali makanisa hayaruhusiwi kuwa na zaidi ya waumini 100 kwa wakati mmoja.
Kama sehemu ya kufufua uchumi wa taifa, shirika la makavazi ya kitaifa limetangaza kufunguliwa kwa baadhi ya makavazi na minara kuanzia kesho. Katibu wa michezo, utamaduni na turathi Josephita Mukobe alizuru eneo la Malindi ambapo alikagua mikakati iliyowekwa ya kudhibiti COVID-19 katika maeneo ya kitalii mjini humo. Mukobe aliwahimiza Wakenya kutembelea maeneo hayo pindi yatakapofunguliwa.
We cannot close forever. Life must continue and we must know how to work with the COVID. And there are certain protocols that Minister of Health has advised that those who are opening their businesses must adhere to. And so we have written to them, and Minister of Health and some of their officers have been around just to check on what it is that we can do to partially open.
Kwingineko, viongozi wa kidini wanawashutumu wanasiasa kwa kutokuwa wakweli kwenye miito yao kwa Wakenya kuweka masharti ya kutokaribiana kama njia moja ya kupunguza kuenea kwa COVID-19. Wanasema wao ndio wanaoandaa mikutano ya hadhara ambapo kanuni hizo hazizingatiwi. Kasisi Paul Juma wa kanisa Katoliki huko Bungoma anawarai wanasiasa kuzingatia kile wanachowataka wananchi kutimiza.
They are telling us that we are not supposed to gather. We are supposed to have social distancing. When people come to church to pray, it is a mistake. But when they gather with their politics, when they gather, they don't adhere to that. So who is fooling who? Who is telling who the truth? So they are supposed to sound like role models so that they practice what they say.
Huko Kiambu, viongozi wa makanisa mbalimbali wataanza kutoa huduma za mashauri na saha kwa familia zilizopoteza wapendwa wao kutokana na janga la COVID-19. Viongozi hao wanazilenga familia zinazokabiliwa na unyanyapaa baada ya wapendwa wao kuzikwa kuambatana na kanuni za serikali. Mmoja wa viongozi hao, Sami Nene, alisema familia nyingi zilifedheheka wakati wapendwa wao walipozikwa na maafisa wa afya waliovalia mavazi ya kujikinga dhidi ya maambukizi.
Wakawa wamegonjeka katika moyo, wamekwaruzwa mioyo sana. Na hili ni jukumu letu sisi kama wahubiri kuenda kwa nyumba kama hizi, kwa familia kama hizi, kuongea na familia kama hizi, kuwaombea na kuongea na wao ili tukaona mioyo yao yamepata kuponywa, kwa sababu kumekuwa na shida sana kwa mambo ambayo yalikuwa yakitendeka hapo kitambo ama awali. Vile mambo ya mazishi ilikuwa inafanywa usiku, ingine inafanywa haraka, ingine inafanywa na kama madharau, na watu wameona ni kama wamefanywa kama wanyama.
Hatua hiyo imewadia siku kadhaa baada ya Wizara ya Afya kusema kuwa iko katika harakati za kutathmini mabadiliko kwenye kanuni za kuzikwa kwa waathiriwa wa COVID-19 baada ya kubainika kwamba uwezekano wa kuambukizwa kutoka kwa miili yao utapunguzwa ikiwa watu hawagusi majimaji kutoka kwa miili hiyo. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini ya Channel 1.